Huo. Kwenye ratiba iliyotolewa, Nzoia Sugar FC ama Wanasukari watakutana na mabingwa Tusker FC ama ukipenda Wanamvinyo kwenye mechi ya ufunguzi. Mwanaspoti wetu Duncan Kuba alisafiri hadi Sudi Nzoia na kuandaa taarifa ifuatayo ambayo amechukua muda wake na kuiandaa kiumakinifu. Na mimi hapa nampisha kijana huyo machachari mwenye sauti ya kutisha ya kukoroma akorome viwanjani. Kwako Duncan Kuba.
Uga wa Sudi unaopatikana maeneo ya Nzoia, kaunti ya Bungoma, ni maarufu kwa mashabiki wa soka tokea uliokuwa mkoa wa Magharibi. Ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Nzoia Sugar FC iliyopandishwa ligi kuu KPL msimu huu. Kwa kawaida wanapasha misuli moto kila siku kwa matayarisho ya mechi za kirafiki na za ligi. Nzoia Sugar FC walikuwa mabingwa wa ligi kuu mwaka 2002 na wakawakilisha taifa hili kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika walipoondolewa kwenye raundi ya kwanza. Walinyong'onyea na kisha kurejea tena mwaka 2012 na kushiriki ligi pana humu nchini almaarufu National Super League, ambapo mwaka 2016 walitoa ubingwa wa ligi hiyo kwa alama 93 na kupoteza mechi mbili pekee chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars na klabu hiyo ya Nzoia Bernard Mwalala.
Kwa kweli ligi kuu kwanza lazima niseme kwamba kikosi ambao niko nacho ni siwezi kusema kwamba ni vijana wadogo ndio wameanza career ya football. Ni ile determination ambao walikuwa nayo na pia malengo ambayo tuliset kama team. Na ukiona kwamba tunaelekea kwenye SportPesa Kenya Premier League, kidogo kuna ugumu, lakini kitu ambao tunajaribu kufanya sasa hivi na kufocus sasa hivi ni kwanza mechi tano za kwanza. Tulipo msimu uliopita tulipoanza ligi tulijipa kwanza mechi tano, tunapata nini ndani ya hizi mechi tano ili tujue ligi hii tunaelekea kushinda ama tunaelekea kufight relegation ama kweli tunaenda kuperform tu vizuri. Kwa sasa hivi naweza kusema kwamba malengo yetu hatuwezi kusema kwamba moja kwa moja tunataka kuchukua Kenya Premier League. No, tunatazama kwanza mechi zetu za kwanza tano tutakuwa tumepata points ngapi. Hiyo itatupa mwelekeo ni nini tunaenda kufanya 2017.
Msimu mpya unapoanza, timu nyingi huwa na matarajio ya kufanya vyema ligini na kwenye mataji mengine ikiwemo ya GoTV. Kupoteza wachezaji na kuwasajili wengine wapya ni jambo la kawaida kwa timu nyingi, hususan msimu mpya unapoanza.
Tulileta wachezaji wapya. Kama unavyojua Nzoia siku zote tunatafuta vijana wadogo, hatuendi kwa experience, so tulileta vijana ambao wamekuwa wakicheza SSL, tumekuwa tukiwaona, wengine wametoka Nakuru All Stars, wengine wametoka Agro, so wengine wametoka shuleni tu. So naweza kusema kwamba hao ambao tumewaongeza pia tumeona katika mazoezi na tumekuwa na kipindi kizuri za mazoezi, so tumeona kwamba watatuongezea kitu na tunatumaini kufanya vizuri.
Sajili mpya waliojiunga na klabu hiyo ya Nzoia ni pamoja na Edwin Wafula, Joakim Oluoch, Elvis Rupia, Jacob Enorise, Jeffrey Kariuki, Hilary Wandera, Boniface Omondi, Michael Osundwa na chipkizi Harrison Osotsi. Kusitishwa kwa ligi kuu kila mara na koti ya kutatua mgogoro wa michezo nchini kumewanyima mashabiki fursa kupata burudani la soka kwa timu zao. Je, jambo hili limemwathiri kocha Mwalala na kikosi chake kivipi?
Kwa upande wangu naweza okay, timu nyingi zinasema imeleta mvurugo na pia maandalizi. Kwa kweli mwaka ukianza kumekuwa na elections hapa Nzoia kwamba ilikuwa lazima wapate ofisi mpya, na wakati huu timu ilikuwa haiko kwenye mazoezi, hatujaenda kwenye pre-season matches. Tulikuwa tumepanga kuenda Uganda, hatukuenda. Vile vile kumekuwa na majeraha mengi sana. Nikimaliza msimu uliopita nilipata wachezaji wangu kama 6-7 ambao walikuwa na maumivu makubwa sana. So naweza kusema kwa upande mwingine ligi kuchelewa imekuwa ni kama imenisaidia kidogo, sio sana but kidogo, kwa sababu ya injuries na pia kwa sababu kulikuwa na mambo na elections. Hatukukuwa na wakati mzuri wa kuenda kufocus katika training kwa sababu tulikuwa na train hatujui kwamba chairman atakuwa nani, assistant chairman atakuwa nani. So naweza kusema kuchelewa kwao kidogo kumefanya wachezaji kama Peter Jean, captain wangu, Luke Namanda, Brian Otieno wakapona. Sasa hivi wako wameanza kama wiki mbili zilizopita. So naweza kusema kidogo pia imenisaidia, lakini kwa upande mwingine ningependa ianze kwa sababu tuko tayari.
Kocha mkuu ni Bernard Mwalala, naibu wake Vincent Sifuma, huku mkurugenzi wa timu ni Evans Kadenge. Klabu hiyo ya Nzoia ilifanya uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti Januari 19 na kumchagua Brian Kea atakayeongoza hadi mwisho wa msimu huu. Aidha, klabu hiyo inafadhiliwa na kampuni ya kusaga sukari ya Nzoia ambayo inawapa ufadhili wa kutosha.
Tuko na idara ya public relations, na hiyo ndio inasimamia mambo ya mpira. So kuna mandate ya sponsorship na support, full support.
Wakaguzi kutoka shirikisho la soka nchini na kampuni inayoendesha soka humu nchini KPL walifanya ziara katika uga huu wa Sudi na kuamuru ufanyiwe marekebisho kwenye vyumba vya kubadilishia wachezaji mavazi, vyoo na ua linalozunguka uwanja huu ili kuhakikisha usalama kwa wachezaji, huku kiingilio kikiwa nafuu kwa mashabiki.
Tunataka Sudi Stadium ikuwe home ground. So wakakuja wakakagua na wakatueleza kuwa okay, tufanye marekebisho kidogo kuhusu mambo ya changing rooms. Kukuwe na zile, wacha tuseme, modern facilities za ablution. Alafu pia wakaangalia wakasema tubadilishe goal posts. Kuna saizi kuna a different range chuma hizo tushafanya reinforcement ya internal perimeter, alafu pia reinforcement ya external perimeter. So huwa tuna communicate nao mara kwa mara. Tunataka mashabiki wetu pia wakubali tu hata kama ni shilingi 50 ama shilingi 100. Hiyo pesa huwa inasaidia timu kwa njia fulani, tena huwa inarudia hiyo pesa inarudia kwa mashabiki.
Aidha, mechi kubwa za Nzoia dhidi ya Gor Mahia, AFC Leopards na Tusker FC zitaandaliwa katika uchanja wa Mumia Sports Complex kwani hubeba mashabiki wengi.
Kufuatia kucheleweshwa kwa ligi kuu ya Premier humu nchini ni jambo ambalo limeweka mashabiki wengi wa soka katika hali ya eti eti. Mwanzo ligi inafaa uanze mwezi Februari na kwa hivi sasa ni mwezi Machi, bado ligi haijarasmiwa itaweza kuanza lini. Papa ni katika uwanja wa Sudi, uwanja ambao ni uwanja nyumbani wa timu ya Nzoia iliyopandishwa ligi msimu huu. Matumaini ya mashabiki wengi ni kwamba Nzoia itakuwa ikitumia uwanja huu kwa mechi zake za nyumbani ili waweze kupata tabasamu, huku wakizidi kunoa makali yao katika mtanange huo kwenye ligi kuu ya Premier humu nchini. Swali wanalouliza wengi, je, Nzoia wataweza kufanya walivyofanya msimu jana kwenye ligi pana ya National humu nchini? Ni Duncan Koba, habari za Magharibi, michezo kutoka uwanja wa Sudi, Nzoia.